Sifoni yu
Bwana.
Amen.
Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Oh Bwana. Amen.
Tunasema ni asanti Bwana wetu Yesu Kristo kwa hii fursa kuu ambayo umetupatia jioni ya leo Bwana, kuwepo katika mahali hapa, mfalme wa ajabu, tukiwa katika agizo lililo kuu ambalo ulipatia kanisa lako mpendwa dhamani, agizo lililopatia Bwana mitume mpendwa dhamani, na tunaona ya kwamba ulitembea pamoja na wao ukithibitisha neno lao Bwana kwa ishara na maajabu katika jina takatifu Yesu Kristo. Tunakuinua jioni ya leo mpendwa dhamani, maana ni wewe ambaye ni mzaliwa wa kwanza kutoka katika wafu, na tazama unaishi milele hata milele Bwana, uliye na funguo za kuzimu na kifo, mpendwa dhamani Bwana. Na hata jioni ya leo mpendwa mbinguni, tunajua kwamba unaishi milele na milele, mfalme wa ajabu, na ndiposa tunaleta kila nguvu chini ya nyayo zako, kila mamlaka chini ya nyayo zako, watawala wa giza hili chini ya nyayo zako mpendwa dhamani, na hata uovu wa kiroho katika ulimwengu wa rohoni, zote tunazitiza chini ya nyayo zako katika jina takatifu Yesu Kristo, tukiomba Bwana uje ukatamalaki mahali hapa, ukatamalaki mfalme wa mbinguni, na Bwana ukatupatie hewa iliyo safi ya neno lako mpendwa dhamani, kwa sifa na utukufu wa jina lako mpendwa mbinguni. Na wewe uliyefufuka kutoka katika waliokufa Bwana, na unaishi milele na hata milele Bwana, njoo ukafungue fahamu zetu, fungua fahamu za watu wako Baba, na macho yao ya kiroho mpendwa mbinguni, ili Baba wakakujue katika nguvu zako za ufufuo, na sifa na utukufu zikakurudie. Tunakubariki jioni ya leo tukikukabidhi ibada Bwana, ngoja ukaichukue mpendwa mbinguni, na ukondoe binadamu wote njiani Bwana, ukatenda mapenzi yako na sifa na utukufu zikakurudie. Tunakuenzi na kukuinua, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hizi baraka na kuamini.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana wapenzi katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, tungependa tuimbe hii wimbo ambao ni chorus tu, kisha baada ya hiyo wimbo, sababu ya muda, tutaweza kusoma andiko, alafu kutoka pale tutaweza kusikia injili kidogo jioni ya leo, kama jinsi Mungu atakavyotuwezesha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunawapenda sana wenyeji wa hapa, maana tumejua nyinyi ni watu ambao mnampenda Mungu, watu ambao mnamjali pia, mnapenda neno lake, na Mungu aweze kuwabariki kwa sababu ya hilo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tutaimba upendo wa Mungu ni wa ajabu, upendo wa Mungu ni wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo jioni ya leo.
Amen. Upendo wa Mungu ni wa ajabu, upendo wa Mungu ni wa ajabu, upendo wa Mungu ni wa ajabu, oh, upendo,
Ni wa Mungu Mungu kweli, upendo huu,
upendo wa Mungu ni wa ajabu, upendo wa Mungu ni wa ajabu, upendo wa Mungu ni wa ajabu, kweli upendo
haleluya, Mungu kweli uko waje
umeunganisha
wanadamu na
na Mungu, umeunganisha mwanadamu na Mungu, umeunganisha mwanadamu na Mungu, kweli
haleluya, isha
Makabila yote umeunganisha, makabila yote upendo.
Kweli upendo huu,
Upendo wa Mungu ni wa ajabu, upendo wa Mungu ni wa ajabu, upendo wa Mungu ni wa ajabu, upendo.
haleluya, Kweli uko waje
Umeunganisha mataifa yote, umeunganisha mataifa yote, umeunganisha mataifa yote, upendo.
Kweli uko waje
Umeunganisha bibi harusi na bwana, umeunganisha
unganisha
bibi harusi na bwana,
umeunganisha
bibi harusi na bwana, upendo.
Kweli upendo huu,
Upendo wa Mungu ni wa ajabu, upendo wa Mungu
haleluya,
ni wa ajabu, upendo wa Mungu ni wa ajabu, kweli huu upendo,
kweli upendo huu,
upendo wa Mungu ni wa ajabu, upendo wa Mungu, amen, ni wa ajabu, upendo wa Mungu ni wa ajabu, upendo.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tutaenda kuomba kwa sababu ya neno, kisha tutasoma neno na kutoka pale tutasikia kile ambacho Bwana ametuandalia jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante Bwana wetu Yesu Kristo kwa fursa kuu kama hii Bwana, ambayo umetukirimia kila mmoja wetu. Kwanza kabisa tukikushukuru kwa kipawa cha uhai, tukikushukuru kwa afya njema, hata kipawa cha wokovu wa nafsi zetu mpendwa thamani, kupitia mwanao mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaomba Bwana uje ukatamalaki mahali hapa wakati ambapo tunaenda kulisoma neno lako mfalme wa mbinguni, na uje Bwana ukazungumze na nafsi zetu na ukainue imani Bwana ndani mwetu kwa sifa na utukufu wa jina lako mpendwa thamani. Tunakuja kinyume cha kila mipango yote ya mwovu shetani katika jina takatifu Yesu Kristo, tukiomba Bwana ukatamalaki na ukatawale tunapoanza hadi tamati, ukazungumze na walio wako mpendwa thamani, maana ni wewe ambao ulisema kondoo wako uisikia sauti yako na ya mgeni hawezi wakaisikia Bwana, katika jina takatifu Yesu Kristo. Tunaomba Bwana ukatubariki na sifa na tukufu zikakurudie katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba hizi baraka na kuamini. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningependa tukasome katika kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari ambao ni wa 16. Ni maandiko ambayo tunayajua sisi kila mmoja wetu, maana tangu tukiwa katika shule ya Jumapili tulisomewa hayo maandiko. John chapter 3 verse 16.
Yohana tasoma.
You can start from verse 14.
Amen. Yohana Mtakatifu 3:14.
Sikiliza tu, maana maneno ya mwanadamu yatapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe.
Amen.
Hata pengine mambo mengi nitazungumza hapa hautakubaliana na mimi, lakini hiyo ni neno la nani? Neno la Mungu peke yake. Sikiliza tu, maana limebeba baraka kwa sababu ya maisha yako. Lisome katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 14. Yasoma hivi: na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. 17. 17. Maana Mungu humtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uliokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
18.
18. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Mungu abariki usomaji wa neno lake jioni ya leo.
Amen.
Jioni njema. Ningependa kwanza niwakaribishe kwa mara nyingine kanisa, tuko hapa tu Jomoko, na sisi ni waaminio wa neno la Mungu. We are called Bible believers, and we know Jesus said, heaven and earth will pass away, but my word will never pass away. Na hapo kwa majina yangu mimi Dominic Mwangangi, na mimi ndimo tunasimamia pale, tunahudumu pale kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, ningependa tukazungumze tu kwa kiufupi sana jioni ya leo, na ninajua na nimesikia kwamba kwa mahubiri ambayo yamekuwa mahali hapa, kuna wengi wamekuwa na maswali mbalimbali, na si vibaya, ni vizuri sana kuwa na maswali, lakini wanafurahia sana sababu kila swali la kimaandiko lazima liwe na jibu la kimaandiko. Bwana asifiwe sana. Every Bible question has a Bible answer. So you just be patient with the time we are going to answer all your questions in the name of the Lord Jesus Christ. Na mahali ulipo usiwe na wasiwasi, wewe tuchunguze tu na kile kimeandikwa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu pengine ningependa kimbele kabisa nikuulize hili swali, sababu tunaishi wakati ambapo kuna mambo mengi yamechipuka, kanisa zimechipuka mingi, wahubiri wamekuwa wengi. Wewe nikikuuliza siku ya hukumu, Mungu atahukumu ulimwengu na mafundisho ya kanisa gani? Utajibu atahukumu na mafundisho ya kanisa gani? Maana kila kanisa liko na mafundisho tofauti na kanisa lingine. Na Mungu akisema atachukua kanisa la Wasabato kuhukumu ulimwengu, inamaanisha sisi ambao wengine wote tunaenda siku ya Jumapili kanisani tutaenda kuzimu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kile wanaamini na kile ambacho wanashikilia ni tofauti na kile wewe unashikilia. Mungu akisema atachukua kanisa fulani, pengine tuseme hilo kanisa lako, aseme mafundisho ya kanisa lako ndio atahukumu ulimwengu nao, inamaanisha makanisa mengine yote ambayo hayafundishi na hayaamini vile mnaamini, yote yataenda kuzimu. Blessed be the Lord. Lakini furaha yangu jioni ya leo ni kwamba siku ya hukumu Mungu atatumia mafundisho ya kanisa fulani, hata atatumia mafundisho ya kanisa langu. Nataka usikize kwa makini, sababu hiyo siku wewe utaacha kanisa lako, mimi nitaacha kanisa langu, na sisi wote tutasimama mbele za Mungu, na kupitia neno lake Kila nafsi itahukumiwa. Bwana asifiwe sana. Blessed be the name of the Lord. Kwa hivyo haijalishi unaenda kanisa gani. Haleluya. Kile kinajalisha, je, maisha yako umeyalainisha kulingana na neno la Mungu? Maana utatoa hesabu kulingana na neno lake. Bwana asifiwe sana. Na jioni ya leo ningependa tuzungumze habari za upendo. We want to speak about love. Kama vile ambavyo tumesoma ya kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanao wa pekee ili kila yeyote aliyemwamini asihukumiwe, bali apate uzima wa milele. Bali atakayekosa kumwamini tayari amehukumiwa. Bwana asifiwe sana. Na tukizungumza habari za upendo, ningependa tuangazie kanisa la kweli la Mungu. Bwana asifiwe sana. The true church of the living God. Na tunapoangazia hili kanisa la kweli la Mungu, nataka uelewe, Bwana asifiwe sana, ya kwamba hili kanisa ambayo tunaangazia sio kusanyiko fulani. Hata tuseme pengine ile kusanyiko ambalo tuko nalo, no sawa, ama kusanyiko ambalo uko nalo, hapana. Tunazungumzia kanisa ambalo ni mwili wa Yesu Kristo. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Na huu mwili wa Yesu Kristo ni watu binafsi. Haleluya.
Amina.
Tuanzie pale kwanza, tujiulize kanisa ni nani ama kanisa ni nini?
Watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Maana kanisa sio kusanyiko la watu.
Kamera hapa, karibu.
Bwana asifiwe sana.
Watoto na
Na unajua pale sasa ndipo wengi wetu tulienda nje wakati ambapo tuliona kanisa it is a gathering of people. Bwana asifiwe sana. A church is a called out ones. Kanisa ni walioitwa, na huwezi kuwa kanisa la Bwana kabla hajakuita. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ili uwe kanisa lazima kwanza uwe aliyeitwa. Ndio maana maandiko inasema katika kitabu cha Warumi mlango wake ni wa 8 mstari pale wa 28 ya kwamba aliyowajua kimbele aliwaita, na aliyowaita aliwahesabia haki, na aliyowahesabia haki aliwatakasa, na aliyowatakasa tayari amewatukuza. Kwa hivyo chanzo cha kanisa ni kuitwa. You must be called. Na hapa sio unaitwa na mhubiri.
Watoto na 50, karibu customer.
Bwana asifiwe sana. Hapa ni unasikia sauti ya Bwana anakuita, na sauti yake ni neno lake.
Kamera hapa. Karibu customer. Kamera hapa.
Haleluya. Ndio maana tunaambiwa kwamba chanzo cha imani
Watoto na 50, karibu customer.
ni nini? Ni kusikia.
Watoto na 50, hapa, karibu customer.
Na kusikia neno la nani? Neno la Mungu peke yake.
Watoto na 50, karibu customer. Kamera.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
That is the beginning of the faith.
Karibu customer.
But we find many people, their faith began the day they entered in the door of the church.
Watoto na 50, karibu customer. Kamera.
Imani ya watu wengi ilianza wakati ambapo walikuta wameingia mlango wa kanisa, na ndio maana wengi jioni ya leo hawana imani ya kimaandiko, wako na imani ya kanisa fulani,
Watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
sababu imani yao ilianza siku ambayo waliingia mlango wa hilo kanisa.
Kamera hapa, karibu customer.
Bwana asifiwe sana. Na pengine wengine walizaliwa ndani ya hiyo kanisa, kwa hivyo hata wakikua na wakikomaa walikuta wakiwa na imani ya hilo kanisa. Bwana asifiwe sana. Na wakajenga imani yao ndani ya hilo kanisa, lakini maandiko inasema wazi katika kitabu cha Warumi mlango wa 9 mstari wa 17 ya kwamba imani huja kwa kusikia, na ni kusikia neno la Mungu peke yake.
Watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa.
Blessed be the name of the Lord. That is the beginning of your faith. Hallelujah. Ndio maana wote hata katika Agano la Kale walisikia sauti ya Mungu, ndio wakafanyika kanisa lake. Watu kama Abrahamu ambaye mnamwitanga baba wa imani. Hallelujah. Alikuwa anaishi Babeli, In the Babel. Na akiwa kwa Babeli akasikia sauti ya Mungu na ikamwambia toka.
Nguo za watoto na pete, karibu customer.
Na Abrahamu akatoka na akafuata hiyo sauti.
Nguo za watoto
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hapo ndipo kanisa linaanza. Ni siku ambapo wewe utasikia sauti ya Mungu na ufuate hiyo sauti.
Kamera hapa, karibu customer.
Blessed be the name of the Lord.
Nguo za watoto na pete, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na pete.
Tumesoma kuhusu habari za Yesu Kristo
Nguo za watoto na pete.
jioni ya leo,
Kamera hapa, karibu customer.
na tunazungumza kuhusu kanisa la kweli, kusanyiko fulani, mtu binafsi mahali fulani.
Kamera hapa, karibu customer. Watoto na pete, karibu customer.
Maana hawa walioitwa ndio ambao wakikuwa katika kusanyiko moja wanafanyika kanisa la nani?
Nguo za watoto customer.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Walioitwa na wote waliitwa na mmoja ambaye ni Bwana Yesu Kristo, ambaye anasema kondoo wangu huisikia sauti yangu na ya mgeni hawawezi wakaifuata.
Nguo za watoto na pete, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Bwana asifiwe sana.
Watoto na pete.
Kwa hivyo kanisa linaanza na mtu binafsi ambaye amesikia sauti na mwito wa Bwana wake na Mwokozi wake,
Kamera hapa, karibu customer.
na akianza kufuata hiyo sauti na mwingine afuate hiyo sauti, wanapokusanyika wanafanyika kanisa la nani? Kanisa la Yesu Kristo.
Kamera hapa, karibu customer.
Bwana asifiwe sana.
Watoto na pete.
Ndio maana maandiko inasema ya kwamba tuna imani moja, tuna ubatizo mmoja, tuna Bwana mmoja na tuna Mungu mmoja.
Watoto na pete, karibu customer.
Bwana asifiwe sana. Hiyo ni katika kitabu cha Waefeso mlango wake ni wa 4, kuanzia pale mstari wa 4 na wa 5. Ukitaka ende ukasome kwako nyumbani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kanisa ni walioitwa,
Karibu customer. Nguo za watoto na pete, karibu customer.
na anayewaita ni Bwana Yesu Kristo, maana ni yeye ambaye ndiyo kichwa cha kanisa.
Nguo za watoto na pete.
Haleluya.
Kamera hapa, karibu.
Na tuangalie kwa umakini, maana jioni ya leo kuna jambo nataka tuangalie kwa umakini sana.
Nguo za watoto na pete.
Maana tumesoma habari ya Yesu Kristo.
Watoto na pete, karibu customer.
Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili atakayemwamini asifanye nini? Asiangamie, bali apate kuwa na uzima wa milele. Na katika hiyo hali tunasoma katika kitabu cha Waebrania mlango wa 10 ya kwamba agano la kale ni kivuli cha agano jipya.
Kamera hapa, karibu customer.
Bwana asifiwe sana. Sio sura yenyewe.
Karibu customer.
It is the shadow. It is not the very image, but it is the shadow of the very image. Agano la kale. Kukuambia namna gani? Huyu Yesu ambaye tunazungumza habari zake, mambo yake alianza kuonyesha kutoka katika agano la kale. Na ndio maana nataka turudi katika agano la kale tuanze kuangalia hili kanisa na tukuje tuliangalie hadi wakati ambao tunaishi. Maana lazima kivuli na picha ama sura yenyewe zifanye nini?
Nguo za watoto na Nguo za watoto na Kamera hapa, karibu customer.
Ziingiane.
Nguo za watoto na pete, karibu customer. Kamera hapa.
Kama kuna kitu ambayo haiwezi kadanganya ni kivuli.
Watoto na pete.
Bwana asifiwe sana.
Kamera hapa, karibu customer.
Kivuli hakiwezi kikadanganya.
Pete, karibu customer.
Maana ukiona kivuli cha ng'ombe, wewe unatarajia uone nini?
Nguo za watoto
Ng'ombe. Bwana asifiwe sana.
Customer.
Ukiona kivuli cha kuku, wewe unatarajia uone kuku.
Nguo za watoto na pete.
Na hakuna vile unaweza kivuli cha kuku alafu uone mbuzi. Utaanza kuona hapana, hapa kuna shida. Na kama siku za leo unasema hapa kuna mazinga umbwe. Bwana asifiwe sana. Sababu kile umeona, kivuli ya kile umeona na kile kimetokea ni vitu viwili tofauti. Ukiona kivuli cha mwanadamu, bila shaka lazima utarajie kuona nani? Mwanadamu.
Nguo za watoto na pete, karibu
Bwana asifiwe sana. Maana huwezi ukaona kivuli cha mtu ambaye anatembea na miguu miwili alafu uone ni mnyama anatembea na miguu minne. Utasema no, wait a minute. There is something wrong here. Bwana asifiwe sana. Na maandiko yanatuambia wazi, agano la kale ni kivuli cha agano jipya.
Na pete, karibu.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama ni habari za huyu Bwana wetu Yesu Kristo, wacha turudi pale mwanzo, in the beginning.
Nguo za watoto na pete. Kamera hapa, karibu customer.
Haleluya.
Watoto na pete.
Wakati Mungu alipokuwa anaumba, aliumba vitu vyote, Akaumba mbingu na nchi, akaumba kila kitu, na baada ya kuumba vyote, mwisho wa vyote akamuumba nani?
Customer, kamera hapa. Watoto kamera hapa, karibu
Mwanadamu.
hapa, karibu customer.
Sasa nataka hapo unisikilize kwa umakini.
Karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Mwanzo 1:27, 26, 27, akasema tumuumbe mwanadamu kwa sura na mfano wetu.
Karibu customer. Na 50, karibu customer. Karibu customer.
Na Mungu akaumba nani?
Watoto, karibu customer.
Mwanadamu. Mwanadamu aliyeumbwa katika kitabu cha Mwanzo 1:26, 27 alikuwa mwanadamu ambaye alikuwa ni roho.
Customer. Karibu
He was a spirit man. Because John chapter 4 verse 24, God is a spirit.
watoto na karibu customer. Watoto na 50.
Bwana asifiwe sana.
Kamera hapa.
He was a spirit man.
Watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa.
Na ndio maana Yesu alisema mwanadamu hataishi uhai kwa ajili ya mkate peke yake, bali kwa ajili ya kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana.
Karibu watoto kamera hapa. Watoto na
Who is that man? It is not your body.
kamera
Bwana asifiwe sana. That man is your soul, your spirit.
kamera hapa, karibu
Blessed be the name of the Lord. Sababu nafsi yako haikuli githeri, nafsi yako haikuli samaki, nafsi yako haikuli chapati na kuku.
watoto customer.
Nafsi yako chakula chake ni neno la Mungu pekee yake. Na huyo ndio mwanadamu aliumbwa pale Mwanzo 1:26, 27.
Kamera hapa, karibu customer. Kamera hapa, karibu watoto na karibu customer.
Mwanzo 2 mlango wa 2 mstari wa 7, Mungu akatengeneza mwanadamu kutoka katika mavumbi ya ulimwengu.
Karibu customer. Karibu customer. Watoto na 50, karibu customer. Kamera
Kwa hivyo mwili wako ni mavumbi, na ndio maana maandiko yanasema kwa mavumbi ulitoka, kwa mavumbi utafanya nini?
watoto na 50. Watoto kamera hapa.
Utarudi. Na nikupatie siri moja, maana wewe ni mchanga, ndio maana lazima ukule mchanga.
Karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Hallelujah! Because you are dust, you are this earth, you must eat earth.
Watoto na 50. Kamera hapa. Na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Chochote ambacho unakulanga ni mchanga.
Watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Everything. Fanya hesabu.
Karibu customer. Kamera hapa.
Unasema ulikula nyama, kwani nyama anatoka wapi?
Watoto na 50.
Kama ni ng'ombe, ng'ombe anakula nini?
Kamera hapa, karibu customer.
Nyasi.
Watoto customer.
Bwana asifiwe sana. Ati ulikula maziwa, maziwa inatoka wapi?
Karibu customer. Kamera hapa, karibu
Eh? Kwa ng'ombe. Ng'ombe anakula nini? Nyasi. Maana wewe ni udongo, ndio maana unakula udongo.
watoto hapa, karibu
Na sababu wewe ni sehemu ya udongo, ukikula udongo, udongo unaongezeka. Na ndio maana tunasema na huyu mtoto anakuwa ni udongo unaongezeka,
karibu customer. Watoto na 50,
sababu yeye ni udongo. Bwana asifiwe sana.
watoto na 50.
Na sababu wewe ni mavumbi, na kwa mavumbi ulitoka, na kwa mavumbi lazima utarudi. Ndio maana unakulanga vitu vya kufa, maana wewe ni wa kufa.
Kamera hapa, karibu customer. Watoto na 50.
Bwana asifiwe sana.
Kamera hapa, karibu customer.
You know, you depend on dead substances. Kila kitu ambacho wewe ukula ndio uishi, lazima uue.
Customer, kamera hapa, karibu customer.
Kwa hivyo wewe ni muuaji.
Customer, kamera hapa, karibu
Every day for you to survive you must kill.
50, karibu kamera hapa, karibu customer.
Hallelujah. And there is no life without death.
Kamera hapa, karibu customer.
Bwana asifiwe sana.
Watoto na kamera
Hata katika hali ya kiroho hakuna uzima kama hakuna kifo. Bwana asifiwe sana. Vile ambavyo katika hali ya kawaida lazima uue ndio ukule na ndio uweze kuishi.
customer. Watoto kamera hapa, karibu customer.
Kama huwezi ukaua, huwezi ukaishi. You can't survive.
Watoto na 50,
Bwana asifiwe sana. Na ndio maana unasema namna gani?
watoto na
Unapochemsha githeri unafanya nini?
50, karibu kamera hapa, karibu
Unaua mahindi na maharagwe ndio upate kukula.
karibu customer.
Bwana asifiwe sana.
Karibu customer.
Ndio maana mahindi na maharagwe ambayo imechemshwa haiko hai, na ukitaka kujua iko hai, panda, haiwezi kamea.
Karibu customer. Watoto na kamera hapa, karibu watoto na 50, customer.
Tayari uliua, ulinyang'anya uhai ndio wewe upate kuishi. Bwana asifiwe sana.
Na 50.
Ukitaka nyama kama ni ya kuku lazima uchinje. You kill for you to eat.
Watoto na 50, karibu customer. Watoto na 50,
Unaenda kwa shamba, unachukua sukuma wiki, unakuja kwa nyumba unakatakata, na baada ya kukatakata unazipika, unaua sukuma wiki ndio wewe upate kuishi.
watoto na 50. Karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Katika hali ya kawaida, kama mwanadamu hataua hawezi akaishi. Na nikukwambia wazi, lazima kuna jambo likufa katika hali ya kiroho ndio upate kuishi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Because if there is no death, there is no life. Even normally, naamua hutawahi ua, tuone kama utaishi.
Kamera hapa, karibu customer.
Bwana asifiwe sana.
Kamera hapa, karibu customer.
Chochote ambacho tunakula kikaja kila kitu, we kill it first. Unasema matunda, si umeinyang'anya uhai ulipoitoa kwa mti.
Watoto na kamera hapa.
Bwana asifiwe sana. Ikakosa kupata kunyonya uzima. Haleluya. Na ikaanza kukufa.
Watoto na customer, kamera hapa, karibu customer.
Everything. Na ndio maana maandiko yanasema kwa mavumbi ulitoka na kwa mavumbi utarudi.
Kamera hapa,
Na ndio maana wewe lazima uwe kila siku, maana wewe ni wakufa.
watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Haleluya.
Watoto na peti,
Unaua kila siku kwa sababu wewe ni wa kufa.
watoto na customer, kamera hapa, karibu customer.
Bwana asifiwe sana.
Watoto na kamera hapa,
Na ukitaka kujua, angalia usiku unalalanga ukiwa fresh, fresh, fresh kabisa, mpaka umepiga meno mswaki.
watoto na peti, karibu customer, karibu customer. Na peti, karibu
Lakini ukiamka